Wewe vipi?
Zai, mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa kabisa. Mbona sioni kitu chochote?
Hamna kitu. Kivipi yani? Au jogoo hapandi mtungi, wanataka tu kujitetea?
Hapana Zai, yani sioni kitu kabisa yani. Kupo flat tu.
Ha?
Fumba macho basi kipenzi.
Jamani,
Kumbe mshenzi.
Lisa mke wangu, nimeshakwambia simtaki Kwisa endelee kuishi humu ndani. Lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye unanipinga kwa kila kitu. Yaani sijajua humu ndani kuna kitu gani kinachoendelea kati yenu, kati yako na Kwisa.
Lakini mume wangu, sio vizuri. Yule binadamu anahitaji kusaidiwa. Alafu pia kumbuka humu ndani kulikuwa kuna kazi kibao. Lakini tangu aje yeye ananisaidia.
Kwa hiyo nimeoa wanawake wawili humu ndani sasa, si ndio? Before ya Kwisa hajakuja humu ndani alikuwa anafanya hizo kazi. Mimi sina ndugu. Nakuuliza, sina ndugu?
No.
Sina wadogo zangu?
No.
Labda nikuulize swali. Nani mwanaume humu ndani?
Wewe hapo.
Anayetafuta pesa nani?
Wewe.
Nani analisha familia?
Wewe pia.
Sasa kama ndo mwanaume, mimi ndo kila kitu katika hii familia na ndo kichwa katika hii familia. Kwa nini nikizungumza kote kunisikiliza?
Sio kwamba sitaki kusikiliza. Hivi imagine ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Lingepata tatizo kama hili la mwenzio. Sio vizuri. Tukae naye tu.
Sasa nasema hivi, nikiwa kama baba familia ama mimi nikiwa mwenye nyumba katika hii familia, nataka Kwisa aondoke.
Hapana mume wangu. Kwisa hawezi kuondoka humu ndani. Kumbuka ananisaidia vitu vingi sana humu ndani. Alafu kumbuka mimi nilikuwa naumwa humu. Yeye alinisaidia dawa za mitishamba. Wewe ulinisaidia nini? Ulinisaidia nini?
Nyamaza wewe. Tena kimya. Navyoongea kama mwanaume atakuwa unyamaze na unisikilize. Kwa hiyo kukusaidia dawa ndio kitu cha umuhimu sana unachokijua wewe.
Zai. Zai. We Zai. We vipi? Mbona una mawazo kama unadaiwa vikoba? Au na wewe sasa hivi kama ule wa mwanzo?
Zai, mbona unanifanyia hivi mamangu? Ina maana mimi kosa langu kukupenda, si ndio? Yaani mimi kukuambia neno nakupenda ndio unakuja unanizalilisha hivi mbele za watu. Aya, mimi nikikuuliza umenisukumizia nini hapo utanijibuje? Hem, jaribu kuhisi hata maumivu ya moyo wangu Zai. Mimi kila siku nakwambia wewe tu. Hivi uchoke hata kuzisikia kelele kwenye masikio yako? Nakupenda, nakupenda. Kila siku nakwambia wewe nakupenda tu.
Naomba unielewe basi Zai. Mimi nakupenda. Tena ninamaanisha kabisa nakupenda kutoka moyoni. Alafu kama shida ni pesa, pesa zinatafutwa mamangu. Yaani mimi lengo langu ni mimi kuwa na wewe. Yaani ni wewe tu nikubalie mimi. Mambo mengine tu mbona tunasolve tu. Yaani kama baadaye kuja kuwa na maisha mazuri, tutajua tu baadaye kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake. Mimi leo hii nina muonekano huu, lakini kesho mimi nitakuwa na muonekano tu wa kawaida. Nakupenda Zai.
Kwisa, hivi ni mara ngapi nimekuambia usinifuatilie wewe? Kwa nini unisikii? Hivi ukijiangalia kutoka juu mpaka chini, una haja kuwa na mimi wewe? Nakuuliza. Au kwa hivi nilivyovivaa kuna kitu chochote unaweza ukanunua? Nisikilize nikwambie. Naomba ukome kunifuatilia. Wewe unataka niongee lugha gani? Kwisa, sikutaki. Kuanzia leo naomba ukome, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Umenisikia?
Mi kwa sasa siwezi kuwa na mtu kama yule ambaye hana pesa. Yaani kwanza sitamani kumuona wala hata kumsikia. Na mawazo yangu tu binafsi. Hata hivyo nilikuwa nataka niende sokoni. Sijui tunaweza tukaongozana. Maana nimechoka, niende tu mara moja nirudi nje nipumzike.
Afadhali. Maana mwenyewe ndio ilikuwa njia yangu, nishapata kuongozana naye.
Haya, twende.
Haya.
Kaka, kwani kuna shida gani? Maana nimepishana na shemeji hapa akiwa analia. Alafu mimi muda wote niko chumbani nasikia mazungumzo hapa. Lakini mazungumzo yanaonekana kama sio ya kawaida. Kwani kuna shida gani? Kaka?
Stable. Hapa duniani mimi nilijua nishaona kila kitu tayari. Kumbe hata robo bado sijaviona. Huwezi amini yani. Nimekutana na mwanamke ambaye hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa sababu huwezi amini, baada ya kumwangalia yule mwanamke eti ana sehemu za siri.
Sema vipi bwana, unajua acha habari zako hizo. Wewe mtu anakosaje sehemu za siri? Hizo unazoleta ujue stori za Abunuwasi hizo. Shule ya msingi tena darasa la 4. Maana kama binadamu hana sehemu za siri, huo si binadamu wa kawaida sasa. Yaani kama mtu hana sehemu ya siri, maana yake hana hiyo sehemu. Hiyo sio siri tena, inakuwaje sehemu ya siri wakati hiyo sehemu hana? Ah, acha habari zako baba.
Mimi najua kaka unaweza kufikiri kama mimi nakuletea story ambazo hazina ukweli. Lakini hichi ninachokuambia namaanisha kaka, mimi sio chizi.
Sema acha habari zako bwana. Sema ujue nini mwanangu? Mimi dai kuna mchumba nipango kukutana naye juu. Alafu mimi na yenyewe ndio hii. Kwa hiyo ngoja kama vipi ni wahi hivi, wewe sina ukuta sema hapo.
Mimi nipo.
Baridi baba, ngoja mimi niwahi.
Ubavu mmoja usiku nipo naye, ataki nimwache mwenyewe, kitu yangu nasheaga naye, misomzo deto, acheni noma vingwe.
Sa kitu gani wewe unataka maisha liyo my baby, nikupe tango ndo unapendaga, nkuvishe shera twende kwa mama. Kitu gani wewe unataka maisha liyo my baby, nikupe tango ndo unapendaga, nkuvishe shera twende kwa mama.
Dada, mambo dadangu.
Poa.
Samahani dadangu, sura yako inaonekana wewe ni mgeni hapa mtaani kwetu, maana sijawahi kukuona hapa mtaani.
Amna, mbona nipo. Shida sipendi kuzurura sana mtaani.
Ah, oh sawa. Samahani basi ungenisaidia hata namba yako ya simu, kwa sababu wanasemaga siku zote mambo ndo mwanzo wa salamu.
Hapana. Sasa nikakupa namba yangu. Ila kwa kuwa umesema upo mtaani hapa basi tutaonana.
Kwisa, kwani umeoga hivyo?
Lisa, mimi kuwa mwoga ni lazima, kwa sababu ukizingatia hapa mimi sio kwangu. Alafu kingine, wewe ni mke wa mtu.
Kwani ukiwa mke wa mtu ndo nini? Afu mimi sipendi unavyoniita mke wa mtu bwana.
Wewe unaweza ukaona kama kawaida Lisa, lakini endapo mumeo atakuja hapa akatukuta mimi na wewe kwenye situation kama hii, unadhani mimi utaniweka kwenye hali gani? Kwa sababu mimi amenisaidia, alafu amenitoa kwenye mazingira magumu sana. Sasa leo hii akaja hapa mimi au akanifukuza, nadhani mimi nitaenda wapi?
Naelewa, lakini mume wangu arudi sasa hivi, arudi jioni.
Yeah, Lisa anatafuta lawama vitu vingine. Sawa Lisa, narudi jioni. Lisa.
Kipenzi, unajua nimekumisi sana. Ndio maana nilivyoona nakutana na wewe, kuna kazawadi nikaamua nikubebee. Kwa hapa nataka ufumbe macho ili nikupatie zawadi yako. Fumba macho basi kipenzi.
Jamani, hivi una akili kweli wewe? Kwa hiyo katika zani ndo mwanao Big Bomb na ile busu lako. Aya, mimi vinanisaidia nini? Yaani hivyo vitu vya 500 na 1000 ndo zawadi kabisa. Sikia nikwambie Stable. Sitaki vitu vya bukubuku. Nataka vitu kuanzia 20,000, 30,000. Sijui umenielewa? Sio hivi vidude vyako hivi kama mida saa pili. Umesikia wewe?
Tifa.
Wewe. Emna kwa mangi kuna mzigo nimelipia ukachukue.
Sawa kaka.
Lisa. Baby.
Samani, amka na mazungumzo naye kidogo.
Nimechoka. Kusikiliza. Unasemaje?
Kwanza pole na uchovu wa kazi wa kutwa nzima mke wangu. Lakini mke wangu, unajua sasa ni binadamu na binadamu tumeambiwa kukosea. Sometimes unakuta masuala ya kazi yananichanganya. Kwa hiyo unashindwa kucontrol masuala yangu ya kazi na masuala ya kifamilia. Kwa hiyo kama kwa namna moja ama nyingine nimekwaza asubuhi wakati naondoka, naomba unisamehe mke wangu.
Sawa, nimekusamehe.
Na kwa kuthibitishia hilo baby, na zawadi yako.
Zawadi gani?
Utaionea chumbani. Mimi natangulia chumbani. Naomba unifuate.
Baby, twende wote.
Nakuona kama mpya hivi.
Twende. Oh, baby. Okay.
Samahani sana dadangu. Hii kilichotokea mimi wala sijadhamiria. Ni bahati mbaya tu, naomba unisamehe sana dadangu.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani umeniangusha simu yangu na bado unaongea upumbavu, si ndio eh? Unajua gharama hiyo simu wewe? Nikikulipisha una uwezo kuilipa hiyo simu? Unajisikia kabisa unachokiongea? Akili zako zinafanya kazi vizuri? Inaelekea wewe umeiba huko. Umetoka huko sijui umekimbizwa, unatembea unaangalia juu juu kama mtu alitoka kufumaniwa. Hivi wewe unajielewa wewe? Haujafunzwa kwenu eh? Inaonekana kwenu hujafundishwa jinsi ya kutembea barabarani. Sasa endelea hivyo hivyo, sisi tutakuja kukufundisha vibaya sana. Pumbavu mkubwa wewe. Hebu nipe simu yangu huko. Muangalie. Nyo.
Zai. Mambo
Poa. Umeniitia nini? Kama kitu cha kuongea ongea haraka haraka, kuna sehemu nawahi.
sawa, mimi sijakuitia chochote, ila nilikuwa nataka tu kujua hali yako kwa sasa hivi unaendeleaje.
Naendelea vizuri. Kuna kingine?
Kama unaendelea vizuri ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Dada muuza genge.
Karibu mteja wangu.
Kama kawaida, mimi kama kawaida yangu bwana pamoja.
Sawa, karibu.
Na kama kawaida yako ndizi zako tamu kama mwenyewe.
Kawaida yangu, siletagi vitu vyenye ladha mbaya.
Mzigo unachukuliaga wapi huu?
Jamani, nitachukulia wapi zaidi ya sokoni?
Na genge lako linazidi kunawiri kila siku wewe. Hauna mradi mwingine.
Mradi gani? Mbona kama sikuelewi kujisearch kwako huko?
Nilikuwa na waleti hapa sasa nashangaa silioni, sasa sijui niliacha nyumbani, lakini nakumbuka nilikuwa nayo.
Usitaki kunipandisha mashetani sasa hivi wewe. Mimi sijatoka huku kuja kukopesha hapa.
Dadangu, kweli silioni.
Wewe. Naona unijui vizuri. Hebu geuka huku. Wewe kaka unanitania. Kumbuka mimi sina undugu na wewe na sijatoka huko Dodoma kuja kukopesha hapa biashara. Unanijua vizuri wewe. Kumbe wewe mshenzi.